Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea katika kitabu chetu cha Asiratu Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, na anatuambia shekhe kwamba baadaye likatoka jeshi sasa kuelekea Makka, alafu Waarabu wakajua kwamba jeshi tayari limeshatoka kuelekea, yani linakuja Makka kuvunja Kaaba. Sasa wao wakajua kwamba Abraha moja kwa moja kama atafika Kaaba atavunja Kaaba yetu. Fa aghdhabaha khuruju, Waarabu wakakasirika, ikawakasirisha ile kutoka kwake. Wakajaribu baadhi ya makabila ya Kiarabu kujitokeza kupambana na Abraha, hali ya kuwa hawana njia wala mbinu zozote za kijeshi. Na wa kwanza kutoka kuelekea kwa Abraha ni mmoja katika wafalme wa Yemen, alikuwa akiitwa Dhunafrin. Na huyu Dhunafrin alikuwa pamoja naye watu wanamfuata katika kaumu yake, walikuwa wanajaribu kumzuia yani Abraha asililekee Kaaba, asende kulivunja Kaaba. Wakapigana naye Abraha, lakini ghuliba Dhunafrin, akashindwa huyu Dhunafrin akashindwa, alafu akachukuliwa kama mateka. Sasa Abraha akataka kumuua sasa Dhunafrin, lakini Dhunafrin akamwambia, ewe mfalme, usiniue, pengine mimi kunibakisha kwangu itakuwa kheri kuliko kuniua. Abraha akamwacha, alafu akamfunga akamweka katika mateka au katika wafungwa. Akaendelea Abraha kuelekea Kaaba mpaka alipofika katika ardhi inaitwa Khatham. Alipofika Khatham, likajitokeza kundi jingine la Nufail bin Habib al-Khathami, na alikuwa naye na watu wake. Wakapigana makundi mawili, kundi la Nufail bin Habib al-Khathami pamoja na kundi la Abraha. Akashindwa yani Nufail bin Habib al-Khathami, alafu akachukuliwa naye mateka pia. Naye akataka Abraha kumuua Nufail bin Habib al-Khathami. Nufail akasema kumwambia Abraha, ewe mfalme, usiniue, hakika mimi ni njia au nitakaye kuonyesha njia mpaka ukafika katika ardhi ya Waarabu, na mimi na kaumi yangu tutakuwa tunakutii, mimi na watu wangu sote tutakutii wewe. Abraha akamwacha, akawa sasa anaanza kumtumia katika ile njia yake. Akatoka Nufail bin Habib al-Khathami pamoja na Abraha, aliyakuwa Nufail anamuonyesha njia au anamwashiria njia, anamfahamisha njia ya kufika katika Maka, lakini kuna sehemu akafika ambayo inaitwa Taif. Wakatoka kutoka kule mpaka akafika sehemu moja inayoitwa Taif. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho, badala ya kufika Taif wakafanya nini tena, kikaendelea nini. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة.